Sana kwenye kurasa yetu ya Achieve for Life. Majina naitwa Mr. Joseph Kazimili. Achieve for Life tumekuwa tukisaidia watu wengi tangu mwaka 2015 hadi sasa hivi vitu unavyoisikiliza video hii. Sasa basi, watu wengi wamekuwa na malengo mbalimbali au na mawazo. Wengine wanapenda kuita nina idea fulani au nina mawazo ya kuweza kufanya jambo au kufanya biashara, ila tu ukimuuliza unataka kuweza kufanya biashara gani, hana cha kuweza kukuelezea, anakwambia biashara yoyote. Hata ukimuuliza mtaji kiasi gani cha hiyo biashara yoyote, anakwambia hata sijui. Sasa basi, Achieve for Life imekuwa ni msaada kwa watu ambao wana kiu ya kuweza kufikia au kukuza biashara zao na aina mbalimbali za biashara ambazo kwamba Achieve for Life imekuwa ni msaada mkubwa kuhakikisha unajenga aina ya biashara inayoitwa expert business, ambayo hii aina ya biashara haikuhitaji kuharibu muda wako wa shughuli zako, kwa sababu wengi ambao unaweza kukuta ni wafanyakazi, wengine wanafunzi, wengine wana majukumu mbalimbali, ila wanashindwa kuweza kutengeneza au kuugawa muda wa kwamba aweze kukuza biashara yake. Sasa Achieve for Life imekuwa na msaada huo wa kuweza kukupa njia za jinsi gani utaenda kujenga mfumo wa biashara ulio bora zaidi, na itakusaidia pia kukufunza kutumia teknolojia, kwa sababu sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidijitali zaidi ambao unaweza ukafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Utajifunza jinsi gani utaenda kukuza hizo biashara zako au na kujifunza katika mafunzo haya. Karibu sana uweze kujifunza katika tovuti hii na katika video hii. Asante. Hello, mambo vipi? Majina naitwa Mr. Joseph Kazimili na tutakuwa takriban kwa dakika kadhaa tu kwa lengo la kujifunza na kupata maarifa yale ambayo yatakusaidia kuweza kutambua katika programu hii maalum kabisa ambayo imekuwa ni msaada kwa watu wengi ya Achieve for Life. Sasa somo letu la katika video hii ni kuweza kukusaidia uweze kutambua wewe ni nani na uko wapi, na hii inaitwa personal development. Tunaposema personal development ni wewe mwenyewe au personality development ni kwamba kuweza kung'amua mambo ukiwa wewe uko peke yako. Siwezi kujua maisha yako hapo hali ikoje, lakini nikurudishe tu na kuweza kufahamu kwamba upo ufunguo wa maisha yako kuweza kutoka ambapo, haijalishi wewe ni mwanafunzi, haijalishi wewe ni mfanyakazi, umekuwa ukifikiria namna gani ya kuweza kupiga hatua katika maisha yako na unakosa pa kuanzia. Chanzo kikuu kiko katika mawazo yetu tunayofikiria. Unafikiria nini katika mafanikio? Unafikiria nini katika swala zima la kwamba mtu kuwa na mali au mtu kufanikiwa au mtu kununua kitu fulani? Unafikiria nini au umerisishwa nini? Kwa sababu kuna wengine kwa imani zao wanaamini kwamba kufanikiwa ni vibaya. Wengine anakwambia kufanikiwa mimi nataka tu kidogo. Yote hivyo ni maswala tunayoyaita ya personal development katika kichwa chako. Sasa basi nikuulize tu, upi mtazamo wako kuhusu pesa au kuhusu fedha? Mtu mwingine anakwambia niko na amani tu, hata kama sina pesa ila niko na amani. Sasa ukumbuke kutofautisha kati ya amani na pesa, ni vitu viwili tofauti kabisa hivi. Sasa hapa mtazamo wako ni upi katika pesa au pesa katika kuzipata kwako, huwa unawaza nini? Kuna maswali hapa ambayo kwamba Kila mmoja mtazamo katika fedha au katika kufanikiwa jambo fulani. Tukianza na hili swala la pesa, mtu ukimuuliza vipi pesa kwako kupata ni kirahisi au ni vigumu? Ndio swali hilo ambalo nalotaka. Je, pesa kwako kupata au pesa kupatikana kwa watu ni kirahisi au ni vigumu? Ndio hapo tunarudi kwenye mtazamo. Mwingine anakuambia ni vigumu, mwingine anabadili hadi tones ya kuzungumza, anasema ni vigumu sana. Yaani anaweza akastuka hadi kustuka. Wewe sasa nazungumza na wewe, wewe unaamini nini? Pesa kupata ni vigumu, ni kirahisi? Ni vigumu sana au ni inategemeana? Maswali yote haya ukiyauliza kwa watu kwamba kupata pesa ni kirahisi, ni vigumu au inategemeana. Ukimuuliza ni kirahisi vipi? Kwa mfano hata mashuleni unaweza ukauliza, je, kupata A ni kirahisi? Unaweza ukasema kupata A ni kirahisi, ni ngumu au inategemeana. Mtu anaweza akasema ni ngumu, stili bado akapata A. Anaweza akasema ni rahisi, stili bado asipate A. Anaweza akasema inategemeana. Kwa hiyo matokeo yake na menyewe anapata kwa kutegemeana. Nikuulize wewe, kupata pesa ni kirahisi, ni vigumu au inategemeana? Maswali yote hayo majibu yake yapo na yapo. Hata ukiliuliza hili swali katika watu 10, wote watakupa majibu tofauti tofauti. Hata na wewe una majibu tofauti, na majibu yako hayo yote yanaweza kawa ni sahihi, lakini yanaweza yasiwe sio sahihi pia, ila inategemeana ni rahisi, ni ngumu. Nikuulize wewe, kupata pesa kwako ni vigumu, ni kirahisi au inategemeana? Sasa yote hayo tunaenda kupeana majibu katika mtazamo wote. Ukisema kwamba kufanikiwa ni vigumu au kufanikiwa ni rahisi, la akili yako pia na yenyewe unaiambia kwamba ni wakati wa kupambana au wakati wa kulala. Sasa katika video hii, mtu ukianza kuwaza kwamba kubadilisha maisha, wengi wanajiuliza nifanye biashara gani ambayo itakayonisaidia kukuza kipato? Nifanye biashara gani ambayo itakuwa inanirahisishia au kuniongezea yale mahitaji ambayo nayo yasubiria au tunasema kwamba mahitaji ya haraka haraka. Unasema kwamba gesi imeisha, ni clear gesi. Hivi unajua gesi ikiisha hauwezi ukasema kwamba subiri subiri kwanza. Yaani kwa mfano unaambiwa kwamba mtoto mchanga labda amejisaidia, labda pampers zimeisha. Uwezi ukasema sasa hapa na ngoja ngoja kwanza. Ni jambo ambalo unatakiwa uliweze kulifanya kwa muda huo. Unaweza ukaangalia nifunge tambaa au nifanye, lakini ni jambo linalotakiwa liweze kufanyika muda huo. Nianze biashara gani? Ndo maswali ya watu wengi. Tutaangalia katika hii video, basi utajifunza aina ya biashara na itakuwa ni msaada kwako pia kutambua kwamba biashara ipi inaweza ikakupa majibu ya kwamba pesa kupatikana ni kirahisi au inategemeana. Lakini maneno peke yake bila vitendo huwa yanabadilika kuwa katili katika ndoto zako, huwa yanapelekea kuua ndoto zako, dreams zako. Sasa watu wengi mno huwa wanaishia tu, nifanye biashara gani? Aya, ngoja tu nifanye ile au nitafanya ile. Hafanyi vitendo. Sasa kutokufanya vitendo maana yake ni kwamba maneno hayo yanaenda kuua ndoto yako. Lakini pia nikikuuliza tu kwamba unaweza ukapata wazo zuri na hilo wazo Kuwa na wazo kichwani au kuwa na idea ya jambo fulani pasipo kulifanyia kazi ni sawasawa na kwamba hilo wazo lako liko kwenye tenki fulani au liko kwenye drum limefungiwa. Unahitaji ulitoe hilo wazo lako kwa watu waweze kulifanyia pia na wao waone kwamba huyu mtu anaenda kufanya jambo, sio kuongea tu kwa watu kwamba nataka niweze kufanya biashara, ila mimi muda wa kufanya ndo sina kabisa, sijui. Unaishia tu hivyo. Wakati kuna watu wengine huwa wanafeli kuweza kufanya jambo hata kabla hajaanza kulifanya jambo. Yaani kashafeli. Kila mwaka yeye ni wa mikakati. Huenda na wewe pia una mikakati. Lakini pia ukumbuke kwamba unapotoa hayo mawazo yako yakawa ukafanya kwa vitendo, huwa ni chakula katika utendaji kazi na kuweza kufanikisha jambo fulani. Nikuulize tu leo, napenda kukuuliza maswali ambayo yatakupelekea kwenda kupata majibu katika somo litakalofuata. Nikuulize tena hili swali, ni mara ngapi umekuwa unafanya maamuzi ya kila siku? Maamuzi yoyote yale. Unaweza ukakuta mwingine anafanya maamuzi fulani, anakurupuka tu anafanya papa papa. Je, katika hayo maamuzi uliwahi kufanya maamuzi ukayajutia au ukajivunia? Nakumbuka mimi nilifanya maamuzi nikiwa niko mwaka wangu wa kwanza kuweza kuanza kufanya biashara mwaka 2015, na watu wengine wakaanza kunisema kwamba umepotea, umekuwa hivi, umekuwa acha kwanza, maliza kwanza hivi shule. Ila nimefanya maamuzi. Kwa muda huo kweli nilipotea. Kwa muda huo kweli nilipotea. Baadaye nikajigundua kumbe sijapotea. Na wewe unapofanya jambo inaweza ikawa unaliona umepotea. Baadaye ukikaa ukitulia afu kaangalia kumbe hujapotea. Sasa basi nakwambia tu kwamba hayo maswali yote unapozidi kujiuliza, je, fahamu sasa katika biashara kuna hatua za kuweza kufanya biashara na uweze kuwa na maamuzi bora zaidi. Hizo hatua ni muhimu zaidi unapotaka kuweza kufanya jambo, iwe katika mazingira unayokaa, iwe ni biashara ya unasaitaka usaidie watu katika nchi yako, mkoa wako, wilaya yako, kata yako, vijiji, sijui nini. La kwanza, tambua tatizo. Maana halisi ya biashara ni kutatua changamoto za watu. Zinaweza zikawa watu hao wanataka furaha ila hawaipati, wewe ndio wakuleta furaha. Hiyo ni biashara. Inaweza ikawa wao hao watu, siku zote ufahamu kwamba biashara ni kutatua matatizo, ni kuwa suluhu ya jambo fulani. Inaweza pia hatua ya pili ambayo unatakiwa uweze kuifahamu ili uweze kufanya biashara, kusanya taarifa. Sasa kuna watu huwa ni wazuri sana wa kukusanya taarifa. Kila siku yeye ni mtu wa research, mtu wa research, mtu wa research. Sasa biashara pia muda mwingine research ni muhimu, ila research za muhimu zaidi utazipata ukiwa unaendelea na hatua. Lakini pia tambua chaguo lako, kipi unakitaka. Hapa huwa kuna mkanganyiko wa watu. Yeye amechagua jambo fulani, anashangaa tena baada ya muda ameshaanzisha jambo lingine. Kisa tu amemuona jirani ameanzisha M-Pesa na yeye amerukia labda na huduma hiyo. Ameona mtu anauza karanga na yeye anarukia, anaanza kuuza karanga. Anamuona anafanya kitu hiki, anaacha jambo lake. Chagua, yani chaguo lako naomba uliweze kulitambua zaidi. Usipolitambua utafeli. Pima faida na hasara ya biashara unayoifanya. Kuna biashara nyingine unaweza ukaifanya ikakufunga. Badala ya kufanya biashara, biashara ndio inakufanya wewe. Hauwezi ukashiriki hata kwenye matukio ya kijamii. Sasa niko busy, niko busy, niko busy.
Pima faida na hasara za jambo ambalo unalotaka kulifanya. Lakini pia katika hatua za kuweza kufanya maamuzi bora katika biashara, jiulize hiyo biashara una suluhisho gani na kuweza kujiboresha zaidi katika jamii. Suluhisho bora katika hiyo biashara ni ipi? Unatatua nini? Suluhisho lake liko katika hatua ipi? Maana kuna watu wengine biashara zao wanakuja kuishia pia kuharibu afya zao. Hizo ni hatua ambayo kwamba tunasema kwamba hizo zote bila kutekeleza na kufuatilia, biashara nyingi huwa zinakufa. Ndio maana utakuta asilimia kubwa za watu anaweza akaanza biashara, baada ya miaka 2 biashara hiyo ishakufa. Hakuna utekelezaji. Ni wazuri wa kuanza, ufuatiliaji sufuri kabisa. Ni wazuri wa kuanza jambo, ni wazuri wa kutoa mawazo, ila pia ni wazuri wengi wao wa kuanza, ila kufuatilia sufuri. Unadhani ni kwa nini? Majibu yake utayapata hapa. Tambua kabisa kwamba ili biashara iweze kuwa bora na iweze kufanikiwa katika hatua hizo, uwe na timu ya watu, uwe na watu. Si kila siku wewe utakuta kwamba mtu anaweza akaanzisha labda biashara hata tuseme ya hata ya hospitali, hata ka dispensary tu ka kiasi fulani hivi, unakuta anayefagia ni yeye, anachoma sindano ni yeye, anayepokea pesa ni yeye, anayefungua ni yeye. Kwa hiyo siku huyu mtu akiumwa na biashara inaumwa. Kuwa na watu, kuwa na ubunifu. Biashara zinahitaji ubunifu, lakini pia uwe na ramani, tunaita kwamba planning ya hiyo biashara baada ya mwaka moja, baada ya miezi miwili, baada ya miaka 10. Ufanye research, ufanye vyote hivyo. Na mwisho wa siku kuna aina mbili za biashara. Katika biashara ambazo unayotaka kuifanya duniani kote, kuna aina mbili za biashara. Katika haya maelezo unaweza ukatambua pia na wewe kama uko kwenye biashara ukajua ni aina ipi ya biashara ambayo unayoifanya. Sasa kuna aina ya biashara ambayo ni ya kwanza, inaitwa commodities business. Commodities business ni aina gani ya biashara? Ni aina ya biashara ya kununua vitu na kuuza. Kwa mfano tuseme kwamba una duka, sio kwamba duka labda si ni nini, una duka haya, unauza vitu fulani, na faida yake ya commodity business ni ya kununua na kuuza. Na ndio wengi ukimwambia biashara anafikiria kwamba lazima niwe na mtaji mkubwa wa kuweza kuwa na agizia vitu au nanunua vitu na kuuza. Na siku zote kweli biashara inaangalia mtaji, na usipokuwa na mtaji, tutajifunza na aina ya mitaji ili uweze kufahamu na kutambua. Sasa commodity business yenyewe inaangalia kwamba ununue vitu na kuuza, unakuwa nacho. Sasa ukimwambia mtu kwamba akifikiria wazo la biashara anawaza nifungue duka, nifungue saluni, nifungue hiki, nifungue kile. Commodity business faida yake ni kununua na kuuza. Basi ndo faida yake ilipo hapo. Na aina hii ya biashara ina jicho la husda. Watu wengi pia unaweza kukuta jirani akifungua genge na yeye akifungua, sasa wateja wanagawana, wanaanza kulogana pia. Amenidogea wateja wangu, amenibebea wateja wangu, maneno yote kama hayo. Aina ya pili ya biashara inaitwa expert business. Expert business yenyewe sasa hii expert business ni tofauti yenyewe, unaweza ukalihisisha na watu wengine. Commodity business asilimia kubwa, mtu mwenye biashara akifa na yenyewe biashara inakufa. Uendeshaji wake pia ni mgumu. Utakuta vitu vingi kwa sababu hii unahitaji ununue uuze ndo upate faida. Expert business ni aina ya biashara ambayo yenyewe unauza ndio unanunua. Yaani unauza unapata faida ndio unanunua. Unapata faida ndio unanunua. Sasa hii inahitaji software ya kichwa.
Inahitaji creativity, yani tunasema ubunifu. Lakini bahati nzuri kuna somo lake maalum kwa ajili ya elimu ya expert business na utaenda kujifunza. Bahati nzuri hii, kama haupendi mafanikio ya watu wengine, sio rahisi kuifanya expert business. Kama hupendi watu, sio rahisi kuifanya expert business. Sasa asilimia kubwa za biashara, mtu ukimwambia biashara, yeye anajua ni commodity hii ya business, aina ya hiyo biashara. Sasa nikupeleke hapa, ili biashara iwe biashara inahitaji vitu vitatu muhimu. Ya kwanza, kitu kinachouzika. Sasa hivi utafanya biashara gani ambayo hakuna kitu kinachouzika? Inaweza ikawa unauza bidhaa fulani unazo tayari zipo. Unaweza ukawa unauza idea. Hivi kuna watu wanauza mawazo, kuna watu wanauza idea kwenye biashara yako. Anakwambia ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako hii, ninakupa wazo, nikifanya kazi nilipe. Unauza idea. Au wengine wanauza huduma, anauza huduma fulani, kushauri watu, ehe, anauza. Kuna watu wengine ambao wanauza huduma kupanga plani za makampuni. Hiyo ni biashara. Sasa haiishii tu hapo. Ili biashara ikamilike inahitaji mfumo. Biashara nyingi ndio maana unaweza ukakuta mwenye nayo akifa na biashara inakufa. Biashara haina mfumo. Biashara kwamba mwenye nayo akiugua na biashara inaugua. Sasa biashara, mfumo maana yake ni nini? Mfumo maana yake ni utaratibu rasmi wa aina ya kufanya kazi. Kwa mfano, tolea mfano hapo, mfano benki. Benki ina mfumo. Benki ukisema unaenda kufungua tunasema kwamba account ya benki, kuna vitu, kuna utaratibu ambao unakuwa nao. Cha kwanza, vitambulisho. Hata kama ni ndugu wa hiyo benki, uwezo ukasema mimi huyu ni ndugu yangu, fungua tu bila hata kitambulisho. Ni mfumo uliopo. Lakini cha pili, uwe na kiasi cha pesa cha kufungulia hiyo akaunti iweze kuwa active hiyo baada ya kufungua akaunti. Sasa hii haihitaji kwamba umesoma haujasoma, ni mfumo uliopo, lakini pia ni mfumo wa uendeshaji. Uwezo ukasema kwamba hata kama mimi mwenye, kwamba wewe mwenyewe ndo mwenye benki ukasema naingia ATM kwa kuwa mimi ndo mmiliki nitachomoa tu hela. Lazima itakuomba una kadi, mfumo. Sasa biashara nyingi zinakufa kwa sababu hazina mfumo. Utajikuta biashara amemweka labda mtu ndugu yake. Sio bahati mbaya kumweka ndugu huyo, lakini ukumbuke ndugu naye ana malengo yake. Kabla hujakaa sawa na yeye anakuja kutimiza malengo yake kupitia biashara yako, na yeye na wewe unakuta unafilisika au biashara inaanguka kwa sababu hata kile kiwango kinachoibiwa hakuna mfumo. Aina kitu cha tatu kinachohitajika, watu. Huwezi ukafanya biashara bila watu. Chochote unachokianzisha, watu, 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 watu. Kitu unachokianza, biashara unayoanza, ukumbuke ni kutatua matatizo ya watu. Benki zipo kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu, kwa sababu kwamba pesa zitapotea. Ndio maana hata mwanzo watu walikuwa wanatembea na begi la pesa, sasa hivi kadi tu natembea na pesa. Haya, sijui ni watu. Sasa watu ndio watakaoikuza biashara yako. Itabidi uweze kujifunza namna ya kudili na watu, utajifunza namna ya kuboresha, hasa katika upande wa expert business. Hiyo upande, katika upande wa expert business utafundishwa na utaenda kunufaika zaidi, na hivyo vitu vyote vitatu vitakusaidia kwenda kukuza biashara yako iweze kuwa imara. Sasa mimi nikuulize tu wewe, ni mambo yapi yalikufanya ukafeli kwenye kufanya biashara? Mambo yapi yalikufanya ukafeli kufanya biashara? Nje na hilo, bado ninakuja na maswali kwako ya kukusaidia.
Unaweza ikawa mfanya kazi na unatamani kuwa mfanya biashara, ila pasipokuwa na mental toughness ya kuweza kufahamu misingi inayohitaji biashara inaweza ikaku. Ndio maana wengi wanaona tu bora tu niende tu nikajipachike sehemu mambo yaweze kuendelea. Na mimi leo hii nakwambia elimu utakayoenda kuipata katika somo linalofuata, hata kama wewe ni mwajiriwa una uwezo wa kufanya biashara. Hata kama wewe ni mwanafunzi una uwezo wa kuanza kuijenga biashara yako. Nikuulize swali tu, je, biashara yako ulionayo unaweza siku ambayo kwamba haupo mtu mwingine anaweza akaiendeleza? Kama sivyo, basi kuwa tayari kuweza kujifunza na ubadilishe mtazamo wa elimu hasa ambayo tutakayoenda kujifunza katika somo hilo linalofuata. Utaenda kujifunza mbinu za kuweza kujenga biashara aina ya expert business. Utapewa nyenzo za kukuza hiyo biashara pasipo kuathiri ratiba zako. Utaanza kupata maarifa ya teknolojia pia ya kusaidia kukuza biashara yako. Nikukaribishe tu katika somo hili linalofuata. Mimi naitwa Mr. Joseph Kazimili, mkufunzi wa Achieve for Life program. Karibu sana Achieve for Life Academy kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi na zaidi. Nikutakie mafanikio mema na afya iliyo bora katika maisha yako. Karibu katika somo linalofuata.